Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaendelea katika kueleza juu ya uvumilivu. Hii ni sehemu ya 11 ya mfululizo wa masomo yetu juu ya imani, na kichwa chetu kikuu cha somo kinasema jichunguze kama imani bado ipo.
BT number 11.
Kwa hiyo ninakushukuru ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Unayetazama channel hii ya Boanerge TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Lakini mwana wa Mungu, utakuwa umefanya kazi ya Bwana iliyo njema, kwa sababu ukishare video hii ikampata na mtu mwingine akasikia maneno mazuri ya Bwana kwa neema ile ambayo kila mmoja anajaliwa, na mimi pale nilipojaliwa, aweze kuamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaelezea swala la kuendelea kuomba pasipo kuchoka. Kuendelea kuomba pasipo kuchoka. Kwa hiyo tumetolea mfano pale mwisho, mfano wa Yesu Kristo ambaye amefanyika kwetu kuwa kielelezo. Sasa kwa sasa tutaenda kuanza na neno letu kutoka kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. 21 mpaka 28. Na nitasoma kwa msaada wa Mungu alafu kisha nitaomba. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno hili, likawe msingi wa kuelezea na kufafanua imani yenye kuvumilia. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa hata sasa umekwisha kumwandaa mtumishi wako na msikilizaji na mtazamaji wa chaneli pendwa ya Boanerge TV na kipindi chetu cha Nguvu ya Msalaba kwa mataifa yote. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utakwenda kutusaidia kwa jinsi ya Roho kuyaeleza mambo yote sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu ninamweka mtazamaji mikononi mwako Bwana, na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu akamsaidie kwa jinsi ya Roho kuelewa neno lako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen, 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 amen. Bwana wa Mungu. Tumesoma katika hiki kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo tumeona sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 21 mpaka ule wa 28, habari ya mwanamke Mkananayo aliyekuwa anaishi katika mipaka ile. Alimwendea Yesu akiwa anapiga kelele, lakini kikwazo cha kwanza alikipata kutoka kwa wanafunzi wa Yesu. Wakaanza kumzuia, mmoja anamzuia, wengine wakaona hapana, haitoshi. Wakasema mwache aende zake, anatupigia kelele nyuma yetu. Unaona? Kwa hiyo huyu mwanamke bado hakuchoka mpaka alipomfikia Yesu na kumsujudia, akamwambia, mwanangu amepagawa pepo sana, ninaomba unisaidie.
Yesu alipoona amevuka vile vikwazo vyote, akamwambia imani yako ni kubwa. Kwa hiyo tutakwenda kueleza mambo kadhaa juu ya neno hili ambalo tumelisoma. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anamjibu huyu mwanamke kuwa mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Sasa ni nini maana ya jibu hili la Yesu? Na nini sawasawa na tunachokieleza juu ya imani? Kwa hiyo hivyo imani inayosifiwa na Yesu hapa ni ile imani isiyochoka kutafuta au kuomba pasikujali vikwazo inavyokutana navyo. Hiyo ndio imani ambayo Yesu anaisifia. Na imani hii ilikuwa kwa huyu mwanamke Mkananayo. Hakuchoka kutafuta majibu kutoka kwa Mungu. Hakutoka kutafuta msaada kutoka kwa Yesu Kristo. Alijua, yani taraja lake ni mwanaye apate kuponywa na hali ya kupagawa na mapepo. Hilo ndio lilikuwa taraja lake, lakini ili aifikie ile taraja, alihitaji kumtafuta Yesu pasipo kuchoka. Hakujali vikwazo alivyokuwa navyo. Vikwazo vilikuja, lakini akavuka vikwazo mpaka kumfikia Yesu. Na alipomuona amevuka vile vikwazo, kikwazo cha kwanza kwamba Yesu kwanza alichelewa kujibu. Anaongea naye, anapaza sauti, anamwambia mwana wa Daudi, naomba nisaidie, lakini amenyamaza kimya. Ule ukimya ni kukawia. Kwa hiyo taraja ili liendelee, yani mtu aendelee kuwa katika taraja. Taraja linapoongezeka, imani ndipo inapoongezeka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kikwazo cha pili ni wanafunzi wake. Wanamzuia asikutane na taraja lake. Wanasema aende zake, anatupigia kelele. Kuna wakati mwana wa Mungu, mme wako anaweza kasema unanipigia kelele, watoto wako wanaweza kasema unanipigia kelele, jamii yako, ukoo wako, familia yako inaweza ikasema unatupigia kelele. Nataka niseme imani inapiga kelele kuelekea taraja. Imani inayonyamaza kuelekea taraja ni imani iliyopungua, ni imani iliyokufa, ni imani iliyokosa matendo. Kwa hiyo unahitaji imani inayopiga kelele kuelekea taraja. Kwa hiyo imani inapiga kelele kuelekea taraja lake. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke akaendelea kupiga kelele kumwelekea Yesu. Alipotoka kizingiti cha pili cha wanafunzi, akakutana na kizingiti tena cha pili kwa Yesu huyu huyu ambaye ana taraja lake lipo kwake. Akamwambia, haitupasi chakula cha watoto tuwatupie mbwa. Lilikuwa ni neno la kukatisha tamaa katika safari ya kulielekea taraja katika imani. Kuna kukatishwa tamaa. Yesu alitufundisha hapa kwamba itafika wakati mtakatishwa tamaa katika imani. Mtakatishwa tamaa katika imani. Kwa hiyo jibu hili lilikuwa na kusudi la kutufundisha sisi katika imani kwamba itafika wakati katika kuamini kwako kuna vizingiti vya kukukatisha tamaa. Ilikuwa ni neno katika hali ya kawaida angelitoa mwanadamu, huyu mwanamke angemchukia mpaka kufa. Angemchukia, angeondoka akijua kabisa hapa sina msaada. Lakini yule mwanamke akasema, ni kweli kabisa bwana wangu, maana hata umbwa hula makombo ya bwana zao. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati umeamini katika hali yako ya unyonge, wale watu ambao wana nguvu kwako wanatumia unyonge wako kuhakikisha imani yako inakufa. Yaani wanatumia hali ya unyonge wako kukudidimiza ili usilifikie taraja lako. Kwa hiyo anaposema hata umbwa, manake watu wa chini wanyonge katika imani, kuna wakati wanakutana na vikwazo vikubwa. Wanakutana na vikwazo vikubwa. Tumeona mambo mengi katika kanisa. Wachungaji wamekuwa wanawadidimiza watu wengine wanaowachunga katika makanisa yao, wanapoona anaibuka katika utumishi Na Mungu anamtumia katika viwango kuzidi wao walivyo. Wanampiga msumari huyu mtu ili asiweze kutoboa. Haya mambo yapo. Kwa hiyo itafika wakati utajikuta unateteleka katika imani. Na unapoteteleka katika imani ndipo unapoenda kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wa uzima kiroho ni imani. Pasipo hiyo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu hatuendi kwa Mungu tukiwa wafu wa imani. Tunatakiwa tuende kwa Mungu tukiwa wazima wa imani iliyothabiti, yenye matendo, yenye uwezo wa kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahisi kuna kitu unanipata kidogo. Kwa hiyo Yesu alipoona ametoboa tena na kizingiti kile cha tatu, ndipo alipoiona imani kubwa iliyopo kwa mwanamke huyu Mkananayo. Na ndipo majibu yalipopatikana. Yani majibu ya taraja ni pale inapofikiwa imani isiyochoka, imani yenye kulia pasipo kuchoka, imani yenye kutamka pasipo kuchoka, imani yenye kuomba pasipo kuchoka, imani yenye kuelekea pasipo kuchoka, imani yenye kutenda pasipo kuchoka, kulielekea lile taraja. Ndivyo inavyokuwa, mwana wa Mungu. Kuna wakati tunakata tamaa katikati ya safari ya wokovu na tunabaki kama ni watu wenye taraja wakati hatuna hilo taraja. Tumaini limekufa kabisa. Oh, nikwambie, huwezi ukatoboa. Yaani huwezi kafika kama utakuwa ni mtu usiyevumilia. Mwanamke huyo alivumilia vikwazo vyote, akavivuka kikwazo cha kwanza, cha pili na cha tatu. Ndipo alipopata muujiza wake wa mtoto wake kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mwana wa Mungu kwa neno hili la imani. Unahitaji imani. Una vikwazo vingapi kwenye familia yako? Una vikwazo vingapi kazini pako? Una vikwazo vingapi katika jamii yako ambavyo vinakufunga? Unapojaribu kutembea wanapiga mnyororo mguu. Huwezi ukatembea, unapiga hatua unakuta huwezi, watu wamekukamata. Imani yako inasuasua. Imani inayosuasua, mwana wa Mungu, ni hatari sana. Imani inayosuasua ni hatari sana. Imani inayokufa ni hatari sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, unahitaji kuvumilia katika mapito yote. Katika mapito yote unahitaji kuvumilia. Unahitaji kuvumilia katika mapito yote. Unahitaji kuvumilia. Unahitaji kuwa thabiti. Unahitaji kuwa na nguvu ya kustahimili. Kubeba mzigo hata kama ni mzito, hata kama unauma, hata kama unagharimu maisha na afya yako. Hebu piga hatua moja baada ya nyingine kulielekea taraja lako, na Mungu atakutendea muujiza kama huyu mwanamke Mkananayo. Kama huyu mwanamke Mkananayo. Una shida gani inayokuumiza? Una tatizo gani linalo kukuchelewesha? Una vikwazo gani vinavyokuzuia? Inatakiwa vikwazo vipate kuondolewa na uendelee na safari. Mimi huwa ninasema hivi, mtu akijikwaa kwenye jiwe wakati yupo safarini, akaanguka chini, akakaa na kuendelea kulia, huyo hatafika safari yake. Unachotakiwa ni kutambua kwamba hiki ni kikwazo, nimejikwaa. Kitoe, kisogeze pembeni, endelea na safari, ili hata unaporudi usije ukajikwaa. Mwana wa Mungu, unahitaji uthabiti katika imani. Imani yako inadhihirika. Kipimo chako cha imani ni uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu wa mwanamke huyu Mkananayo ulipima imani yake, na ulipopima imani yake ilikuwa katika ujazo wa ukubwa wa imani, sio ujazo wa kati wa imani, sio ujazo wa uchache wa imani au udogo wa imani. Imani ikawa kubwa, kiwango cha kupokea muujiza.
Kiwango cha kupokea muujiza. Wewe ni mwana wa Mungu, unapitia changamoto, unapitia matatizo kadhaa, unamwamini Mungu katika kiwango cha imani kubwa kama mwanamke Mkananayo? Nikuchelee, anza kupiga hatua, anza kupiga hatua ya kutoboa vizingiti, kutoboa vitu vinavyokuzuia ili upate kumkaribia Bwana, na shida yako Mungu anakwenda kuijibu saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Ninaposema saa hiyo hiyo, hata sasa ni saa hii unapomwelekea Bwana kwa imani isiyochoka inayoendelea kupiga kelele pamoja na vikwazo, nataka nikwambie unaenda kujibiwa saa hiyo hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe Mungu unayejua imani ndogo na imani kubwa, unayeangalia uwezo wa kuvuka vikwazo, ndicho kipimo cha imani yetu. Ninakusihi Bwana wa majeshi, ukamwangalie mama huyo, ukamwangalie baba yule, ukamwangalie binti huyo, ukamwangalie kaka huyo, angalia na kijana huyo, angalia na watoto wadogo. Kuna wakati wamepita katika majaribu mazito, kuna wakati wamepita katika magumu mazito. Bwana, walikosa imani inayopiga kelele pasipo kuchoka. Ninaomba Mungu ukapate kuwajalia imani yenye kupiga kelele. Yesu, kutana na shida zao, kutana na uhitaji wao. Kuna wakati ametafuta kazi, amepeleka vyeti ofisi mbalimbali, lakini bado hajajibiwa. Anafikia wakati wa kukata tamaa. Kuna wakati ameolewa na kuolewa, lakini akiwa na taraja la kwamba atapata watoto, hajapata watoto. Amekata tamaa kwenye ndoa, amekata tamaa hata kuolewa, anatamani aachike hata afe tu. Yesu uliye mwema na mwaminifu, tazama, amekuwa ni mtu wa kukataliwa, amekuwa ni mtu wa kubezwa hata kwenye familia yake, amekuwa mtu wa kukataliwa hata na jamii, ametengwa na jamaa na marafiki. Yesu uliye mwema na mwaminifu, ninaomba Bwana kuileta imani ikakuzwe ya baba huyu, ikuzwe imani ya mama huyu, ikuzwe imani ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama pamoja naye Bwana, nenda kamtendee muujiza hata sasa katika jina la Yesu. Katikati ya kuumwa kwako ukapokea uponyaji, katikati ya uhitaji wa kazi Bwana akakufanyie kazi, katikati ya mateso unayoyapitia Bwana akakupea amani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa hata sasa umetenda. Amen. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana Bwana wa Mungu. Tupo pamoja, tuonane tena katika sehemu ya 12. Utabarikiwa, usichoke, fuatilia mfululizo huu. Ninakwenda kidogo kidogo ili upate kuelewa. Neema ya Bwana ni ya ajabu mno. Mungu atakwenda kutenda muujiza kwako ukifuatilia haya ninayokufundisha na maombi kwa ujumla. Asante Yesu. Asante ndugu mtazamaji, tukutane.